Ufahamu amemanage watu wengi sana kwenye maisha yake ya muziki, ikiwemo naye pia ni msanii, lakini ilibidi awe manager. Alomintroduce Prime ilikuwa ni Complex. Baada ya kumintroduce Prime akaja akakutana na watu wengi sana, na mmoja wa wasanii ambao alikutana nao ni TID, wakatengeneza whatever they had. TID. Let's talk about TID. Ilikuwaje mkakutana naye ukaanza kumanage TID, sijui ulikuwa una manage Top Band, hii yote ili happen vipi?
TID wakati niko prime time tulifanya kazi moja, akaona spidi yangu ya utendaji. Afu kiangalia tayari yeye yuko na bendi. Na mimi nilikuwa situlii sehemu moja kwa sababu nafanya kazi prime time, lakini Banana Zorro akiniita kuna kazi yake naenda napiga.
Oh yeah.
Sijui kuna kazi sijui ya Red JD, wakati huo anapiga pale Tai Village. Ya, unakimbia mara moja unasaidia.
Okay.
Lakini TID sasa akaona bwana, tunahitaji kukaa tutengeneze team, tengeneza bendi, uwe manager. Na kweli ndivyo tulivyoanza. Japokuwa wanamuziki baadhi alikuwa nao, alikuwa na Steve R&B, alikuwa na Domi.
Okay.
Domi ambaye yuko Marekani sasa hivi.
Oh yeah. Yes.
Kwa hiyo ile top band tulikuwa na ndugu zetu fulani wapigaji walikuwa wametoka Kigoma. Tukaenda nao, baada ya muda wale wakawa wanahitaji kuondoka.
Oh.
Nadhani kuna vitu walishindana na TID pamoja na Kiuchila kwa sababu ilikuwa ni bendi moja.
Kiuchila na TID, they had the same band.
Ilikuwa top band ya wanapiga sana kipindi kile.
Okay.
Baada ya hapo wale walivyoondoka sasa kukatokea na tafrani hapa katikati. Kwanza before ya hii tafrani kulikuwa kuna show kama mbili ambazo zilikuwa zimeandaliwa na Professor Maji Marefu, rest in peace. Mzee wetu pale Tanga. Ilikuwa ni show ya TID, lakini kulikuwa kunatakiwa wasanii ambao wanafanya vizuri. Nakumbuka kipindi kile tulimchukua Ahmed PhD, kumbuka tulimchukua Felkan, wakati huo alikuwa ni mshindi, ni mshiriki namba 5 Tusker Project Fame.
Okay.
Tukamchukua Romy Jones, alikuwa anachana na ndio alikuwa msanii mkubwa kuliko hata Mondi. Na Mondi naye alikuwa ameachia Jisearch.
Ala. Ah, okay.
Yeah. Kwa hiyo tukatoka tukaenda Tanga. Tanga pale nadhani katika watu ambao walikuwa wananizingatia sana kwenye ile show ni Diamond.
Okay.
Yaani ndio mtu ambaye alikuwa anaona huyu ndio manager, kwa sababu msanii wangu mimi before hajaingia hotelini lazima nikague hoteli.
Ah, nice.
Msanii wangu before hajafanya show lazima niende nikague stage, sound, na kama nilivyokueleza story yangu lazima niangalie sound kweli, mic kama mbovu hapandi.
Hii kuna ufundi hapa.
Alafu kitu kingine, msanii wangu hata kama anapiga show kubwa ni lazima nikakae na sound engineer, kwa sababu kuna michezo pia.
Yeah.
Mtu mwingine anaweza kawa na jila, sio una punch unaamsha, anakumute kwenye sauti, kwa unajikuta unapiga show ukitoka sauti imekata.
Yeah. Hey, nice.
Yeah, it's politics, muziki tu, siasa ya.
Hatari. Yeah.
Kwa hiyo kwanza nazingatia hoteli anafikia, muda wa kula, muda wa kupumzika, kama anahitaji kwenda gym. Kwa hiyo vile vitu vyote Diamond alikuwa anavizingatia, anaona huyu ndio manager. Ukumbini kabla hajaenda na wataarifu kabisa, jiandaeni mnakula, baada ya nusu saa tunatakiwa sehemu fulani.
Hapo kwa sababu mnawapeleka kwenye show ya TID ilibidi uwe kama manager wa wote sasa.
Wa wote sasa.
Okay.
Na kwa sababu nilipofika pale hata vyumba kila kitu nikasimamia mwenyewe. Kwa hiyo tukaenda tukafanya ile show, tulivyomaliza ile show tukarudi, katakiwa tena TID aripoti mahakamani, tulikuwa tuna show nyingine.
Mahakamani sasa hapo ndo kesi ile ya TID.
Ile kesi.
Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo akapata hukumu.
Ulikuwa ni mmoja wa watu ambao uliona kuanzia mwanzo wa kesi ya TID?
Sio sana, kwa sababu nilikuwa kwanza muoga kuhudhuria mahakamani. Nahisi hata nikitia miguu hivi na mimi nahukumiwa. Nishapata historia kwamba unaweza ukaenda mahakamani, mtu anataka kutoa ushahidi, akaona hata yeye akakwambia bwana huyu naye alikuwepo.
Wewe naye kwa ninavyomsikia huyu.
Si sura tu.
Huku kuna tatizo. Yes.
Yeah, kwa hiyo sikuwa mhudhuriaji sana, lakini siku ya mwisho ile ambayo anahukumiwa nilikuwepo.
Okay.
Kwa hiyo tukafanya process pale, tukaenda mpaka Segerea kuhakikisha anakuwa salama, kwa sababu unajua lazima apate mshtuko kujua kama huko anakokwenda je hali yake ikoje.
Yeah.
Kwa hiyo tulienda mpaka Segerea pale tukahakikisha TID iko sawa, nikarudi.
Was he okay? Was he okay?
Huwezi ukawa poa. Huwezi hata kidogo, kwa sababu mwisho wa siku
Ni stress. Unamfahamu vizuri na I'm sure hii TID. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi naamini sana kugundua mambo yake mengi sana ambayo alikuwa akiyapitia. Pale ulipokuwa ukimtizama, ni kitu gani ambacho unaweza ukatuambia maybe unahisi kilikuwa kinamuumiza zaidi TID?
kwanza alihisi ni ndoto, hakuamini.
Yeah.
Pili, aliamini Tia jina.
Ah, so I'm TID. I'll just make through this, yeah.
Yeah, of course, kwa sababu nimefanya vitu vingi, nchi inanijua. Of course TID ni msanii wa kwanza kuwa international artist kwa sababu ndo alitoka nje akaenda akafanya vitu vingine nini. Na alafu ni kwa ajili ya demu, lakini hiyo yako.
Hatari, sema alienda kwa ajili ya dem, tunaijua hiyo.
Ila ni msanii ambaye ukienda airport lazima uisikie zeze.
Eh, true.
Si ndio? Na alikuwa anafanya vizuri mpaka Ulaya.
True kabisa.
Nadhani hata beef yake yeye na Ruge ilikuwa ni hiyo.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo niseme tu TID alikuwa ni msanii ambaye alikuwa anawakilisha vizuri Tanzania. Na mimi nakumbuka kitu kimoja ambacho Diamond aliwahi kunitajia, akaniambia, unajua maneno, TID anafanya vizuri sana, tamani I wish niwe kama yeye.
Kipindi cha
Nakumbuka TID alikuwa wa moto, mara Wema Sepetu, mara nini, mara yuko huko, mara yani TID muda wote gazeti lazima zimuongelee, media lazima imuongelee.
Tayari he's lit. Yeah.
Yeah, na Diamond ndio ilikuwa kiu yake. Nadhani ametimiza.
Kwa asilimia kubwa sana.
Yeah, ametimiza. Kwa hiyo
Kidogo kwenye experience yako na TID, mpaka anakuwa na ugomvi ugomvi na Ruge, ulikuwa part of it?
Hapana, nilikuja kumsikia tu siku moja anazungumzia hiyo, nadhani ni kwenye masuala ya kipato. Lakini nadhani hilo swala.
Sema si ulikuwa meneja wake kwamba haya yalikuwa ni muhimu kuyagundua?
Yeah. Sasa hivyo vitu vingine personal wanaongea wao wenyewe. Of course, yeah.
Ah, okay. Okay.
Alafu isitoshe
So how to say?
mimi kama mimi siwezi kabisa kumwongelea mtu kama Ruge. Siwezi, kwanza nitakuwa namkosea. Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu naongeleaje beef ambayo sijui. Kwa sababu mimi nimeanza kumanage TID, hiyo zeze ishatoka. Na vitu vingine vinaendelea. Kwa hiyo leo ukinitaka niongelee historia ile, nitakuwa na mdhi yake na namkosea pia Ruge. Kwa hiyo ni swala ambalo TID anatakiwa aliendeleze yeye mwenyewe kama analiendeleza.
Alifanyie kazi.
Alifanyie kazi. Mimi